Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni sana Wanagarseni, poleni, poleni, poleni sana. Pole, mimi nilipata habari ya kwamba kule upande wa Tana River mafuriko yametokea na watu wengi wameathirika. Nikasema mimi nitakuja. Nasema hayawi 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 hayawi. Niliamua mara hii mimi nitakuja mimi mwenyewe. Hii si mara ya kwanza kuwa na mafuriko hapa Tana River. Tu hii imekuwa tukio ambayo inakuja kila mara kwa mara, wakati ambayo mvua inakuja huko mingi, mvua ya El Nino inaleta maji mingi zaidi. Lakini tulipokuwa kwa serikali tulifanya mpango ya kuweka suluhu ya kudumu ili hii maji isije kila mwaka kwa mwaka kuleta athari kwenu. Tulisema serikali ijenge mamitaro na mabwawa kule juu ili hii maji ishikwe kule juu isije inakuja hapa na kuleta athari kubwa. Inaitwa dikes and dams kwa kimombo. Na tukaleta wataalamu wakafanya mchoro ya hiyo mpango ya maendeleo. Bahati mbaya serikali haijafanya hiyo mpango mpaka wakati huu. Nyinyi sasa mnapata athari kwa sababu ya watu wengine kukosa kufanya kazi yao. Poleni sana, poleni sana. Nimepata habari ati watu wanalala nje. Nimeona pale watu wanaishi ndani ya karatasi, ndani ya karatasi. Watoto wanazaa hapo hapo, wanazaliwa hapo hapo, sio? Hata kuna vio chochote, sio? Hata kufanya starehe na mwenzako huwezi kufanya. Wengine anasema wewe ni kama umbwa, unafanya mapenzi na mwenzako, anaangalia pande hiyo ingine. Hii ni maisha ya kinyama ambayo tunasema tunataka watu wetu wasiwe katika hali kama hiyo tena. Poleni sana sana sana. Sisi tuliambia hao watu ya kwamba hawawezi, hawakutuelewa. Walidanganya wananchi, walidenegidagi awinji we awinji awinji walihadaa wananchi, waliwadanganya wananchi ati sisi ni mahasla, watu wa wilbaro, sisi tunaangalia mama mboga, tunaangalia mambo ya jua, watu wa jua kali, hii bodaboda, yote wakasema, wakawa wanaendesha wilbaro. Hiyo lugha imeenda wapi sasa? Sio imekwenda kwenye kaburi la sahau. Sasa jamaa wanafanya vile wanavyotaka. Sasa wako kwenye ndege kila siku, wanaenda Marekani, wanaenda Uingereza, wanaenda Uchina kusafiri tu, kuzuru hapa na kuvinjari. Wananchi wanateseka. Sababu hao jamaa walikuwa wanataka kudanganya wananchi tu. Sisi tulisema kama wanachungwa na Azimio, tutataka kuangalia hali ya maisha ya mwananchi mdogo, mtu wa chini huko. Tukasema kuna haki sita muhimu ya binadamu. Kwanza kuna haki ya maisha, kwa kimombo inaitwa the right to life. Kila Mkenya ambaye amezaliwa ana haki ya kuishi. Mtu yeyote asichukue maisha ya Mkenya ya mwenzake, sawa sawa. Pili, haki ya chakula, the right to food. Kila mwanadamu, kila Mkenya ambaye amezaliwa ana haki ya kupata chakula, hata kama hana pesa. Mkenya yeyote asilale ya njaa. Tatu, right to shelter, haki ya malazi. Kila Mkenya ana haki ya kulala katika nyumba safi, sio kwenye karatasi au kwenye plastiki kama vile mnafanya sasa wakati huu. Kila Mkenya ana haki ya kupata malazi sawa sawa.
Sio? Nne, haki ya afya safi. Kila Mkenya kama ni mgonjwa ana haki kupata matibabu, ana pesa au kama hana pesa, matibabu sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Alafu tano ni haki ya elimu. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwenye taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, ana haki ya kupata elimu kutoka kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake cha Mwenyezi Mungu. Sio? Kwa sababu tulisema Wakenya wote wanasoma bure kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Tunasema namna hiyo. Sema namna hiyo. Alafu tulisema vile vile wale maskini ambaye hawana chochote, hohehahe na hawinde, watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi sita. Tulisema gunia 66. Tulisema gunia 66. Alafu tukasema wale wamama ambao wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, mwingine ni mjane, mwingine anadanganywa na vijana kijana, oh darling, nakupenda sana, nitakuoa, tufanye kazi. Kufanya kazi, mtoto imetoka na kijana akatoroka. Hawa single parent mothers tulisema tutawasaidia. Sisi namna hiyo, sio hiyo mpango bado tuko naye. Sita ni haki ya ajira, haki ya kila mtu kupata kazi pale ambayo anaweza kupata riziki ili aweze kusaidia jamii yake. Haya yote iko katika manifesto ya chama chetu cha OD. Ndio sababu sasa wakati huu tunawaambia watu waingie ndani ya chama chetu, waingie wawe wanachama wa chama chetu cha ODM. Hawa watu waliiba ushindi wetu, waliiba ushindi wetu, unajua namna hiyo, lakini imekwama, imekataa, imekwama kwa koo yao, imekataa kuteremka, inawanyonga, sina wanyonga wanafanya. Sasa jamaa hawezi kusaidia nyinyi, mna shida vile mko naye hapa sasa, lakini sisi tuko pamoja na nyinyi. Yale kidogo tuko naye tunaleta. Kama sasa baba amekuja, Waswahili husema ati mgeni karibu mwenyeji mwenyeji. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumeweza kuwa kumepikwa githeri tu, lakini mgeni akija kuku sasa ile pilau itapikwa, sio kuku inachinjwa, sio? Ndio sababu kwa mgeni amekuja. Sasa baba ameleta kitu kidogo sasa. Yale mimi nimeleta hapa magunia ya mchele, magunia 500 ya mchele, tani 12.5. Okay? Nimeleta magunia 250 ya maragwe. Hiyo ni tani 22.5. Sawa sawa. Tumeleta mahindi, yani unga ya mahindi. Unga ya mahindi tumeleta hapo box 500 kwenye tani 12 ya unga ya mahindi. Sawa sawa. Alafu tumeleta mabati ya kujenga nyumba 1,000. Mnafurahi? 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 Wangapi wanafurahi? Nione mkono hapa. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Huyu gavana wenu huyu Dhadho Godhana huyu nimetoka naye akiwa kama bado wako kichanga sana kutoka kwa jeshi, amekuwa kijana yangu mpaka sasa. Yeye ni mtu ambaye anajua kuchapa kazi, Sio? Na yeye ni mjasiri na ni mtu mwaminifu, kwa sababu mimi natembea na yeye. Na mimi nimesema, Godana akisema baba atafanya, akisema baba anafanya nini? Sasa mimi nitaenda kusukuma wale wakora Nairobi, naenda kwa kusukuma wale makora kora. Nitawaambia kwamba wananchi wanaishi katika hali ya kinyama hapa katika Kenya, na nyinyi hapa mko na pesa, mtoe pesa, mtoe chakula ipelekwe kule chini kwa watu wangu kule Tana River. Sawa sawa, nimpigie Ruto kelele, nimpigie kelele, nimkanyage, nimgurumie yeye, nimgurumie yeye. Wakati nasema ningurumie yeye, nione mkono hapa. Nyinyi ndio mmesema hiyo. Sasa niko hapa na katibu wangu mkuu.